Ameanza katika mchezo huu wakicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini Esperance de Tunis miongoni mwa timu pata bao katika shambulizi la kwanza ambalo wamelifanya. Jaribio zuri, akiupokea mpira bila kuhitaji kufanya miguso mingi. Amefanya kazi nzuri ya kuunganisha mpira ambao amekwenda kukutana nao. Mohamed Albeni amefanya kazi nzuri akiupokea mpira bila kufanya. Tazama namna ambavyo ilikuwa, mpira ulipigwa upande mwingine lakini ukarejeshwa, alipokutana nao akausogeza vile vile ambavyo umekwenda, ukamwacha Ezekiel Morake hana cha kufanya. Pasi nzuri ikipigwa na Hamdu Eltou, lakini unakwenda kumaliziwa kwa uzuri kabisa na Mohamed Albeni akipiga shuti kali ambalo limemwacha Ezekiel Morake akiwa hana cha kufanya. Bao moja amepata Esperance de Tunis, Jwaneng Galaxy wakiwa wameruhusu mapema kabisa.
Macho juu kuangalia mpira unapenyeza wapi, kumtafuta Hamdu Elhuni. Risha tena pasi kule kwake Sabir Bougrine, kaongea vizuri kabisa Sabir! Alikuwa ni Mohamed Ali Romdhane ule, aligongana vizuri na Sabir Bougrine, akaandika bao la pili kwa upande wa Esperance de Tunis, Esperance Sportive de Tunis. Wekwa mpira ndani, Bougrine akachukua akamtengea Sabir, kaenda tena Mohamed Ali bin Romdhane akaandika bao la pili kwa upande wa Esperance Sportive de Tunis, ES Tunis, kwa mguu wa kushoto. Lakini hili pia linakuwa ni bao lake la pili katika mchezo, akifunga bao la kwanza kwa mguu wa kulia na akifunga bao la pili kwa mguu wa kushoto. Esperance 2 Jwaneng Galaxy 0.
Kazi nzuri ameifanya akianzisha mwenyewe safari ya kwenda kuliona lango la Jwaneng Galaxy, na anafanikiwa kwa mara ya pili. Ben Romdhane akiwa amefanya hivyo dakika ya kwanza tu ya mchezo, lakini pia amefanya hivyo akiwa amerejea kwa namna ya aina yake. Baadhi ya viungo wanaweza kufanya hiki ambacho amekifanya, kaanzisha safari, lakini pia amekuwa mtulivu kwenda kutumia nafasi ambayo alikutana nayo katika box. Fanya kazi nzuri mpaka sasa wanaongoza bao 2-0.
Elhuni toa pasi nje kule, anafunga bao kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, mapema kabisa Mohamed Ali Ben Romdhane, bao la tatu. Utazungumza nini zaidi kama si kuitaja siku hii kuwa siku nzuri zaidi kwake? Mabao matatu, hat-trick ya kwanza katika michuano ya msimu huu ya ligi ya mabingwa barani Afrika inatoka kwa mchezaji wa eneo la kiungo Mohamed Ali Ben Romdhane, aliachwa kwa mara nyingine tena akiwa ndani ya box, akausukuma mpira, anakiuka Shalal, weka pasi kule kwake Kingsley, bao la nne kwa upande wa Esperance de Tunis. Kingsley Eduwo, shuti ambalo halikuonekana kuwa ukali, shuti ambalo pengine lilionekana kuwa dhaifu, lakini bado imeweza kuingia katika nyavu za Jwaneng Galaxy. Ezekiel Morake katika siku mbaya kazini, lakini wakati huo huo Moeza Benchefrai ikiwa yuko chini akikaka kwa maumivu, alipokea mpira Kingsley Oduo, shuti lake likauakisi mwili wa Besi Hamisi Sebapalo na mpira ukaingia katika nyavu.
Ilikuwa ni pasi nzuri, lakini akitengenezea mguso ambao unatengeneza nafasi nzuri kwake yeye kwenda kupiga shuti lile, na pasi ile ilikwenda kuakisi mwili wa Seychelles, jezi namba 25, lilivyoakisi mpira ukampoteza maboya Morake. Faida ikawa kwa upande wa Esperance de Tunis ambao wamepata bao la nne. Kazi mbaya unaweza kusema hivyo, ama wakati mbaya ukimkuta katika ardhi ya Tunisia Ezekiel Morake mwenye umri wa miaka 20.